Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji. Cornelius Obara anasema maybe let them try a new way if it might bring any change. The team has surprisingly shown drastic fall. Kauli ambayo ni nzito, maanake tulikuuliza, je, Leicester City walikuwa sawa kumpiga kalamu kocha wao Claudio Ranieri? Mpenzi mtazamaji, hapo jana kulikuwa na michuano ya dimba la Europa basi na nakupeleka hadi upande wa pili ambapo mwanahabari mwenzangu Ahmed Abula amekita kambi na kikosi kizima mashabiki ambao wanafuatilia kwa makini sana timu hizi za ligi ya Uingereza. Ahmed Abula, uwanjani wako.
Na Hassan, niko katikati ya mashabiki kama nilivyokuambia awali, na hapa katikati niko katikati ya mashabiki wa Arsenali na Manchester United, huwa anafahamika kama JB, na hapa niko na Edwin ama Edu ambaye ni shabiki wa Arsenali. Kidogo tu kabla hata tujaangalia kuhusiana na masuala ya ligi ya Europa ambayo iligaragazwa hapo jana, nimuulize kwanza Edwin, manake miongoni mwa mashabiki ambaye amekuwa na masaibu msimu huu ni mashabiki wa Arsenali. Edwin, msimu umekuwa vipi na pengine kuna matarajio ya kufanya vizuri msimu huu?
Huu msimu umekuwa msimu wa mashida, yani tulikuwa tuna expect much. Unajua Arsenal iko na kila kitu, iko na maplayers kutoka nyuma hadi mbele na iko na ile inaitwanga depth, lakini hawafanyi kazi vizuri. Maybe ni problem ni psychological ama or something like that, Ama Wenger, by the way.
Ama Wenger?
Wenger mwenyewe anafaa kutolewa.
Wenger aende.
Wenger tu aende kwa sababu hakuna difference, ni the same same thing every season, so hiyo inamaanisha we need a difference.
Naam, hata mkulima atakwambia kila siku anapofanya kazi shambani, mwisho wa siku anahitaji mavuno. Hebu tuingie katika michuano ya dimba la Europa ambayo iligaragazwa hapo jana, mtazamaji, na katika mechi ambayo mashabiki wa nchini Uingereza kidogo hawakuwa na raha nayo ni kwamba Spurs waliambulia sare ambao 2-2 na timu ya Gent kutoka Ubelgiji, matokeo ambayo aliyowafanya kwa bahati mbaya waage dimba hilo.